Mfuko wa Hifadhi wa Jamii ZSSF pamoja na Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa wamefanya ziara kutembelea mradi wa nyumba za makazi Mbweni pamoja na mradi wa marekebisho hoteli iliyopo Bwawani. Akizungumza na waandishi wa habari, Balozi Ramia amewapongeza ZSSF kwa kazi nzuri wanaoifanya, huku akiwahoji kama wataendelea na miradi mingine kama mradi huo wa Mbweni.
Sasa hivi imebadilika, inabadilika Michenzani, na pakifunguliwa pale patakuwa na mabadiliko makubwa. Huku alikuwa hajafika kama mimi muda mrefu. Nilipokuja huku kidogo nimeshtuka, ndio ile Mbweni ndio ifahamu hii. Imebadilisha sura. Sasa sijui katika mipango yenu ya baadaye ya kwamba mnakusudia kuendeleza mambo kama haya zaidi au kwa sasa hivi kidogo najua na corona nayo imeturejesha nyuma kidogo. Lakini kama mtafikiria zaidi huku tunakokwenda kuwa na mradi kama huu pia utatusaidia. Na pati ya serikali nadhani pia ilikuwa ni kubwa, mfano ya kuwapatia maeneo. Pengine kama maeneo yatahitajika kwa wale ambao wanataka kudevelop, basi mchango wa serikali uwe ni huo mkubwa zaidi.
Balozi Ramia hakuishia tu kuangalia majengo, kwani alizungumza pia na baadhi ya wananchi ambao wameshahamia katika nyumba hizo.
Maji mnapata?
Maji tunapata. Ehe, maji yanapatikana.
Hakuna shida yoyote. Aha. Ulikuwa naambia nini ZSSF? Au
Wamalize kujenga, waweke watoto pembea.
aha.
Ehe. Waeke kwa haraka tena.
Sasa pembia si mnawekewa kule nani raha wapi kule nani?
Humo si imo kwenye plani, si imo pembea, kwa hiyo waifanye.
Kariakoo. Wakiwekene hapa itakuwa ni bure. Kule mnakwenda mnatoa na pesa kidogo.
Ah, hapa kwa sababu ndo mtoto kila siku utampeleka Kariakoo.
Aha.
Lazima hapa kwa ajili ya kucheza jioni.
Kwa ajili ya kucheza.
Ndo community. Kwa hiyo lazima watoto wawe pamoja ikifika mida.
Usalama uko vizuri.
Waziri wa Fedha huyo pia alikuwa na haya ya kusema alipotembelea hoteli iliyopo Bwawani.
Hii ni structure kubwa. Ni eneo lote hili ni eneo ambalo lina mambo mengi ambayo yatakufanywa hapo. Lakini ile kwanza tukasema ni kwamba sasa ile la mahakamani si halitupi tatizo, si tatizo kwetu kubwa, kwa sababu ni sisi serikali ambayo tumemshitaki yule ambaye ametuharibia jengo. Mase tulimpa jengo likiwa halijaharibika namna hii. Kwa hivyo kwa kutuharibia hivi sisi tukabidi tumpeleke mahakamani. Kwa hivyo sasa ametaka kwamba basi tuachane na mahakama, yeye anatuomba kwamba tuachane na mahakama na badala yake sasa tu settle dispute hii nje ya mahakama. Kwa hivyo sasa hivi process iko hivyo. Lakini pamoja na hiyo tukasema si kwamba wakati process inaendelea, mnajua mambo ya mahakama yanachukua muda. Kwa hivyo sisi tukasema pamoja na kwamba ile process iendelee, lakini na sisi pia hapa pahala tu tufanye kazi, tusipaache mpaka hayo yote yakamalizika. Na katika kufanyia kazi sasa tukasema cha kwanza sasa tuangalie tunafanya nini. Kwa hivyo wazo la kwanza likaja ni kwamba basi tuanze na Salama Hall. Tutengeneze hapa Salama Hall. Hiyo hall ni kubwa, nzuri, la kisasa.
Naye mkandarasi wa mradi wa nyumba za makazi Mbweni, Habib Nur, aelezea changamoto wanazokutana nazo katika ujenzi wa mradi huo, huku akikata kiu ya wananchi wanaotaka kujua ni lini mradi huo utakamilika.
Changamoto zilikuweko. Kwanza kulikuwa na matatizo sana ya mchanga Zanzibar, kwa hiyo tulipata tabu sana. Mradi ulikuwa umeyumba sana kwa sababu availability ya mchanga ilikuwa imekaa vibaya. Halafu vile vile kulikuwa na changamoto ya mambo ya kodi, ilikuwa contractor hajaelewa vizuri, akinunua vitu mainland akivileta huku vinapigwa kodi tena. Kwa hiyo mambo haya yote tumeweza kuyaregulate na hivi sasa hatuna tatizo tena katika habari hiyo. Corona iliathiri mradi huu kwa sababu watu wote walikuwa hawawezi kufanya kazi pamoja, kwa hiyo lazima muwe na social distancing. Mfano mtu akiweka tiles, mwingine hawezi kupaka rangi, mwingine hawezi kufunga taa. Kwa hiyo hii iliathiri sana mradi huu kama kiasi cha miezi miwili, lakini baadaye Hali ya corona ilipoanza kupungua, baada ya kupungua kidogo, kwa hiyo watu wakaendelea na hivi sasa tuko full swing. Nadhani mwisho wa mwezi wa Septemba hii project itakuwa imekwisha kabisa.
Kwa upande wa ZSSF, meneja wa idara ya mipango, uwekezaji na utafiti, Abdulaziz Ibrahim Eid ameuelezea mradi wa Mbweni pamoja na ukarabati wa hoteli iliyopo Bwawani.
Tumeanza ziara yetu kutembelea nyumba za makazi za Mbweni. Nyumba hizi ambazo zimejengwa na ZSSF katika eneo la Mbweni, kiwanja ambacho kilinunuliwa mwaka 2007 kutokea katika shirika la bima. Kiwanja kilikuwa kina ukubwa wa mita za mraba 66,000 ambapo ndani yake kulikuwa kuna nyumba 10 za makazi. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ukaona ni vyema kuendeleza mradi huo kwa upande wa makazi katika eneo hilo, na hasa ukizingatia kwamba eneo la Mbweni ni tayari eneo ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ukatayarisha michoro kwa kuitumia kampuni Hub Consult ambayo ilikuwa ina majengo 18. Majengo hayo yakiwa na ghorofa 7 na kila ghorofa ikiwa ina vyumba 4. Jumla ya nyumba ambazo zilitakiwa kujengwa kwa mujibu wa mchoro ni nyumba 252. Mradi ulianza mwaka 2005 na mjenzi akiwa ni kampuni ya Dezo Civil Contractors ya Dar es Salaam. Ni kweli nyumba zilizojengwa Mbweni na kutokana na eneo ni nyumba ambazo kidogo zipo katika hali ya kipato cha kati na kipato cha juu. Lakini ZSSF ina mpango na ina eneo Tunguu ambalo inategemea kujenga nyumba za bei nafuu, na tayari sasa hivi umefanya studies ambazo zimeonyesha kwamba upo uwezekano wa kujenga nyumba hizo, lakini kwa vile tuna miradi sasa hivi inayoendelea, tunapanga katika miaka michache ijayo kuanza kwa mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Tunguu.